Tunafahamu vizuri kabisa kwamba dhamira ya serikali ni kuhakikisha kwamba sekta zote haswa hizi za kijamii zinaboreka. Tumeendelea kuboresha maeneo mbalimbali kwenye kilimo, mifugo, na sasa leo tumepita kijiji cha Orkitikiti kama ambavyo mmeona hapo. Sababu kubwa ya kufika hapa, cha kwanza ni kufungua tena uanzishaji wa huduma hapa ambazo zilikuwa zimesimama kwa miaka zaidi ya 10. Wananchi walikuwa hawana huduma ya kuogesha mifugo yao, lakini ni kwa sababu ya hitilafu ambazo zilikuwa zimetokea hapa kwenye josho. Sasa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan aliridhia zaidi ya milioni 90 ziletwe kwenye wilaya hii ya Kiteto kwa ajili ya ukarabati wa majosho ambayo yameharibika kwenye uhitaji, lakini pia utengenezwaji wa majosho mengine, kwa sababu wilaya ya Kiteto peke yake kwenye mkoa wetu wa Manyara ina zaidi ya mifugo 500,000. Sasa ukiona idadi kubwa hiyo ya mifugo, maana yake ni kwamba uhitaji pia wa majosho ni mkubwa, lakini uhitaji wa madaktari wa mifugo, wataalamu ni mkubwa, na uhitaji pia wa chanjo za kila wakati kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mifugo hii inakuwa salama ni mkubwa. Kwa hiyo leo tumeanza tena hapa huduma, na kama ambavyo mmeona mifugo ni mingi, mmeiona nyinyi wenyewe. Maana yake ni kwamba wananchi walikuwa wanatamani kweli kweli hili josho lianze kesho au kesho kutwa ili huduma iweze kusogea hapa. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya maboresho ya sekta ya mifugo kama ambavyo tunazunguka kuzunguka na kuangalia sekta zingine ambavyo zinafanya kazi, kuhakikisha kwamba jamii yote mwisho wa siku inapata huduma bora kwenye kila eneo. Changamoto huko ni kubwa. Changamoto huko ni kubwa, sio tu kwamba wafugaji wanaingia kwenye maeneo ya mashamba kwenda kulisha, lakini pia kuna baadhi ya maeneo ya mashamba ambayo yalitengwa kwa ajili ya malisho maalum yamehujumiwa pia, yameondolewa, mengine yameuzwa, mengine yamegeuzwa mashamba. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo sasa tunafanya serikali, na kama ambavyo mnaona na mtakubaliana na mimi kwamba kwa takribani miezi 4-5 sasa Kiteto kidogo imeanza kupoa. Tumekwenda tunafuatilia mipango ya matumizi bora ya ardhi ya kila kijiji kwa namna ambavyo vijiji vilikuwa vimejitengea ili iweze kufanyika kama vile vile ambavyo ilikuwa imeelekezwa. Wavamizi tunawaondoa, japo kazi ni kubwa na kelele ni nyingi, na nyinyi pia huwa saa nyingine mnatusaidia kushiriki kupaza hizo sauti, zingine zinakuwa za kweli, zingine sio za kweli, lakini tunawashukuru. Lakini changamoto ya huku tunatamani sisi wote tuunge nguvu moja ya pamoja, ili kila mmoja afanye shughuli yake inayomhusu kulingana na sheria na taratibu ambazo zimewekwa. Lakini kwa kuwa hakuna aliye juu ya sheria, serikali imeendelea kusimamia utekelezaji wa sheria, aidha kwa mlazimisho wa mgandamizo baridi ama kwa kutumia nguvu ya sheria pia kuhakikisha kwamba kila mwananchi anatii sheria inavyotaka. Anayefuga haruhusiwi kupeleka mifugo kwenye shamba la mwenzie, na anayelima haruhusiwi kwenda kulima kwenye sehemu ya mifugo, ili kila mmoja aweze kukaa kwake. Lakini pia kingine ambacho wananchi wanatakiwa kukifahamu ni kwamba ongezeko la watu linaongezeka kila siku, lakini ardhi haziongezeki. Kwa hiyo pia masuala ya wao kukubali kwa hiari yao kuingia kwenye mifumo ya ufugaji bora wenye tija huku ambako tunakwenda sasa hayawezi kuepukika, kwa sababu mtu mmoja anafuga ng'ombe 6,000 7,000 za nini? Fuga ng'ombe chache ambazo zina tija. Ng'ombe huyo mmoja akienda kumuuza leo gulioni anauza shilingi 300,000, lakini akienda kukubali kufuga kwenye tija, ng'ombe huyo mmoja atamuuza milioni 1.5.